Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.
Watafutaji wanakwambia kuwa mtafuta huwa hachoki, akichoka basi amepata. Katika maisha ya mwanadamu kuna vitu vingi hukutana navyo, lakini ukijipa imani lazima utashinda. Leo tuna story ambayo inamhusu Superwoman, mtangazaji na mwongozaji wa filamu Zamaradi Mketema. Ila usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update na story zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Mwanadada huyu ni mfano wa kuigwa, kwani historia yake ya maisha katika kupambana mpaka kufikia ndoto yake ni historia tosha. Zamaradi aliingia katika maisha yake mapya baada ya kuzindua TV yake ambayo anaimiliki ambayo inaitwa Zamaradi TV. Tukumbuke mtangazaji huyu aliwahi kufanya kazi chini ya Clouds, pia alijiunga na TV ya Wasafi ambapo hapo akudumu kwa muda mrefu na hatimaye kuzindua TV yake. Katika hotuba yake aliyoitoa, mtangazaji huyu alisema kuwa TV hiyo aliyoianzisha yeye ndiye mmiliki, lakini kuna mtu kivuli ambaye alishindwa kumtaja na kudai kuwa huyo ndiye mtu ambaye anasapoti kampuni yake. Sasa kama unavyojua mashabiki, kwa kukuza habari, ukweli waonyesha Harmonize kama anahusika ama anahisa katika kampuni hiyo. Hili ndo lilileta utata sana. Nawe msikilizaji wangu wa Gen X Online TV, una lipi la kuchangia juu ya ishu hii ambayo inaendelea ya Zamaradi Mketema kuzindua TV yake? Unahisi au unadhani Harmonize anahusika kwa namna moja ama nyingine? Ila tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update na stori zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi nachachiwaga. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.